Ya nchi yetu tumenunua ndege zile cash money, sema cash money. Heshima pia ya mwanaume cash money. Piga makofi kwa John Pombe Magufuli. CCM oye! Zikanunuliwa ndege tatu za kwanza zinaitwa Bombardier Q400. Nasema kwa kizungu kuweka msisitizo. Bombardier. Zilipokuja Bombardier, wote mliona kwenye TV zinapokelewa na gwaride maalum la kupokea ndege, maji yanaruka huku na huku. Wakasema tumenunua bajaji, tumenunua bajaji. Hivi bajaji hata ikiruka kwenye tuta inafaa? Walisema hatuna ndege, tumenunua ndege, wanaita ndege zetu bajaji. Hivi bajaji zinabeba watu watatu, na ukiongeza trafiki wanakukamata, si ndivyo? Nataka niwaeleze kuhusu habari ya Bombardier. Bombardier ndege ya kisasa kabisa, inabeba watu 70, marubani wawili, wahudumu wanne, jumla 76. Hata basi la mkoani linabeba watu 65. Uwe una adabu unapozungumza mambo usiyoyajua. Bombardier inabeba watu 76, alafu inapiga mwendo kasi, alafu inainuka kwenda hewani kwa masaa kadhaa. Wale watu 76 wanakula, wanakunywa, wanazungumza na wakijisikia kuchimba dawa humo humo. Piga makofi kwa John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli akasema bado, akaagiza ndege zingine mbili, ndege mbili zinaitwa CS300. Nasema kwa Kiingereza kwa sababu shule wale hawajaenda, najua watahangaika. Kiswahili zinaitwa CS 300, ndege za kisasa, kila moja inabeba watu 130. Kwa mtindo ule ule, rubani wako wawili, wahudumu ndani wanane, jumlisha abiria 130, jumlisha mwenyewe. Zinainuka hapo masaa 7 angani, unapata utukufu wa Mungu kwa sababu unajua Mungu yuko huko juu. CCM oye! Lakini wale jamaa wakasema, wakaanza ile hoja ya bajaji ikapoa, kwa sababu hata Mbowe akiwa anakwenda Hai anapanda Bombardier. Ahadi ya 8 ya mwana CCM inasema, nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Unawaambiaje watu hizi ni bajaji, halafu kwa kificho unachukua tiketi unaingia kwenye Bombardier Kilimanjaro? Siku moja Dr. Mollel ambaye ni mwenzake pacha wake na Mtulia jimbo la Siha, Dr. Mollel akamuuliza, kamanda, sasa si tulisema hizi ni bajaji, vipi tena tunapanda? Mbowe anamjibu, kamanda, ile ni siasa, hapa ni usafiri. Unaleta siasa kwenye maisha ya watu, unafanya siasa kwenye maisha ya watu, unasema ndege hizi bajaji, na ukijua bajaji haifai hata juu ya tuta la barabarani, unasema hizo ni bajaji, lakini mwisho wa siku unapanda kimya kimya mpaka Kilimanjaro, na wakati mwingine ninyi mnajua, nasema fly to Kia, chukua Bombardier. Na binti zetu unahadaa, unawaelekeza wapande Bombardier kukufuata Kia, alafu ukirudi kwenye umma wa Tanzania unasema zile si kitu, zile ni bajaji. Ndege ya sita ya mwisho, funga kazi, naomba niiseme kwa Kiingereza kuweka msisitizo, inaitwa Boeing 787-8.
Piga makofi kwa chombo hicho. Iko chombo Afrika Mashariki, walionunua chombo hicho kwa cash money ni Tanzania peke yake. Heshima ametupa John Pombe Joseph Magufuli, makofi kwake. Sasa hiyo ni funga kazi, mnapanda watu 260, yani ni wastani wa mabasi karibia matano ya abiria, mnajaa ndani kwenye chombo kimoja, kinainuka, kinakaa masaa 10 angani, mnakula, mnakunywa na mambo yale yetu mengine yanahusika humo ndani. Wewe unaita bajaji. CCM oye! Mtulia akatafakari sana, mbona tulichokipigania sicho tunachokipigania sasa? Kuna nini? Mtulia amechaguliwa 2015 akaingia bungeni. Alipofika bungeni, siku ya kwanza bunge linazinduliwa, wote hapa ni mashahidi, kwa sababu ukifuatilia kwenye TV bunge linazinduliwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais mpya John Pombe Joseph Magufuli anaingia bungeni kulizindua bunge. Kamanda Mbowe anasema, makamanda. Alafu wale unajua wana matatizo, kwa sababu wote wanaongea kama mtu mmoja, wote wasikilize, wote wanaongea kama yeye. Makamanda, atakapoingia Magufuli wote tunainuka na kutoka nje. Mtulia akasema, huyu ndio rais, anakuja kuzindua bunge, atueleze mwelekeo wa serikali, aeleze namna gani tutawakamata wezi, aeleze namna gani tutatoa elimu bure kwa watoto wetu, aeleze namna gani tutainua uchumi kwa kuwawezesha vijana na wanawake, aeleze namna gani atashughulika na barabara za nchi yetu, aeleze namna gani tutatengeneza kilimo cha nchi yetu. Inakuwaje sisi wakati yeye anaingia sisi tunatoka? Yuko jamaa yangu anasema, ukiona mtu anapishana na gari ya mshahara, chunguze sana kichwani kwake, kwa sababu hakuna mtu mwingine nchi hii ambaye akiweka mkono wake we unapata mshahara. Ni John Pombe Joseph Magufuli peke yake, asikudanganye mtu. Sasa Magufuli akaingia, jamaa wale wakainuka wakatoka nje. Aibu! Unafanya siasa kwenye mambo ya msingi, aibu. Wiki ya tatu Mtulia huyo hapa atashuhudia. Kamanda Mbowe karudia maelekezo mengine, anasema makamanda,